Tarumbeta italia katika anga
Like this. That is how the trumpet will sound.
Iko Nini.
Iko Nini.
So yeah, I think the breaking news leo, especially kwa Soko States, imekuwa ni progress in Iran resolution. So ilikuwa posted na the White House. So ilikuwa ni Donald Trump akisema, "I'm pleased to report that the United States of America and the country of Iran have had over the last 2 days very good and productive conversations regarding a complete and total resolution of our hostilities in the Middle East. Based on the tenor and tone of this in-depth, detailed and constructive conversations, which will continue throughout the week, I've instructed the Department of War to postpone any and all military strikes against Iran power plants and energy infrastructure for a 5-day period, subject to the success of the ongoing meetings and discussions. Thank you for your attention to this matter, President Donald J. Trump."
So Iran hakusema "Hold my beer"?
So, yes. So hiyo walirelease, wacha tucheki waliseti at what point. Waliseti like at around 3:11 p.m. Kenyan time, sindio? So wacha tuanze na hiyo. Ukisikia hivo, like when you first saw that, what came to your mind?
Of course, kidogo nakuwa relieved 'cause tuko kwa hiyo fear ya Third World War.
Yeah. Yes.
As in iko kwa kichwa ya kila mtu. Every journalist unaona ku TikTok, kila mtu anasema, "Hey, the end times are here."
Yes.
So ukiona kitu kaa hiyo, to some extent unaona nikaa kuna raha kidogo inakuja, 'cause as much as unaweza fikiria it's not true, but unaona there's some sense, kuna some sense inakuwa knocked into this guy's head kiasi kuona atulie, 'cause hiyo nini ya World War 3 iko karibu sana mazee, iko karibu sana, 'cause so far tushaanza kuona India na Pakistan wakiongeleshana vibaya, unacheki zile masubliminals, and all that because wanajua both of them have nuclear capabilities.
Yes. Yeah. Yes. Yes.
So hii kitu imespiral all the way from Israel and Iran to now India, Pakistan, all this. Yeah. So ukiona Trump ameongea hivyo kidogo unafikiri, "Man, maybe we are okay," but I still don't think we are okay.
Okay. So na nini, hata before tuendelee, hii vile Trump aliwa threaten, niko on Saturday, aliwapatia 48 hours.
48 hours.
Yes, did you think that threat would work on Iran?
Not for Iran.
Yeah.
Not for Iran, because hawa watu, nakumbuka interview fulani, I don't know if it's the defense minister, one of the guy alikuwa anaulizwa, anaambiwa eti, "These guys are prepared to have boots on the ground.
Yes.
Are you scared?" Akasema, "We've been waiting for them."
Yes, nakumbuka nikicheki hiyo. Yes.
So alisema, "We've been planning for this. We've been waiting for them. Wacha wakuje." Hapo ndio nikajua, hii si Iraq, hii ni Iran, hii si Taliban, hii ni Iran.
Yes.
Like, this is a whole country with like an army and missiles and it's different.
Yeah. 'Cause sasa immediately that umse alisema hivo, ilikuwa interesting sana 'cause kulikuwa na hiyo breaking news, na hii ni the sort of breaking news that ukiona from nowhere you will think it's bullshit, lakini Al Jazeera alikuwa ameiweka ni breaking: Iranian Foreign Ministry spokesperson Esmail Baghaei has denied that Iran held talks with the US, saying that Tehran's position on the Strait of Hormuz and conditions for ending the war have not changed. Nacheki. So ira like 'cause I think hata before tusome hii statement, wacha tubonge juu ya the implications of vile alikuwa amethreaten Iran atabomb their energy infrastructure.
Straight of home. Yeah.
Unaona vile Iran walisema? So nakumbuka chanua, maybe kuna raya zijui how Iran reacted to your story.
Okay, so they just said, mkibom hiyo pia sisi tunaweza tukabom hizo ma energy nini ziko affiliated na basically bases zina support America.
Yes.
So anything huko Qatar, sijui wapi, na hizo desalination plants, energy plants as well, I think walisema, yeah.
Yeah. Yes.
So ilikuwa ni tit for tat.
Wakasema wata plunge the whole Middle East into darkness.
East darkness, stand still tuseme.
Yeah, yani Aku unajua mbeleni when the bully says, "I'm going to do this," kila mtu aka, "Oh, okay."
Okay.
Hizi raya zilikuwa iko nene kaende.
Let's negotiate. Kaende kaende.
Yeah.
So
So leo pia ukitaka kujua ule na madharau kuzi kifala kilibonga na saizi I hope wale wasewaga pro Trump, they think he's an intelligent person, can see that he's a fool.
Yeah. No, those people can't. I'm sorry. Like I hate to.
Yeah, but mtu yote bado ana believe that dude is a genius. Like at some point you have to look at yourself and see, are you a victim of white supremacy or are you just dumb?
Yeah.
Because if you're a victim of white supremacy, inamaanisha una believe that white people can never be wrong and they're always right and they're always what. So the Iran Ministry of Foreign Affairs wameandika, "We deny what US President Donald Trump said about negotiations taking place between the US and the Islamic Republic of Iran. Iran remains committed to its position of rejecting any kind of negotiations before its war objectives are achieved." Sikia hiyo, war objectives are achieved. Then ikakuwa Trump statement represents a retreat from his previous threats. However, the Islamic Republic of Iran continues to adhere to all its declared positions. Iran's stance regarding the Strait of Hormuz has not changed, and the strait will remain closed to aggressors against the Islamic Republic and its people. That's the interesting thing. Oil ya kwenda China bado inapita. Oil ya kwenda sijui wapi bado inapita. The only problem they have nini ni hizi country, Dubai, oil yao haiwezi pita hapo.
India. Yeah. Dubai. Yeah.
Oil ya yani, okay, UAE haiwezi pita, oil ya Qatar haiwezi pita, oil ya Saudi Arabia haiwezi pita. Na haiwezi pita because these countries zina host the American bases. If these countries are to say enough is enough, akina Bahrain, sindio?
Yeah.
Then oil zao zitapita.
Yeah.
Yeah.
So yeah, and then there was somebody who was suggesting that badala wapite hiyo Strait of Hormuz, why can't they just go straight?
So yeah.
Ni kama wanafikiri hiyo ni flatlands, ni place wanaweza bomoa tu eti zipite hapo hivo.
'Cause
So I don't know, people think Iran ni place ka hapa Kenya. Huko ni mountains, hiyo terrain ni mbaya.
Yes.
So even like kuna mse alikuwa anaongea story ya pipes. I think even Netanyahu himself was suggesting that if they put a pipe straight from these countries, then they'll cut off any dependence on Strait of Hormuz.
Yeah. The Strait of Hormuz. Yeah. Hiyo ni kitu mko mnafikiria kabla mwanze war.
Yeah, but
After mwanze war, now it's all about the Strait of then it's all about Iran.
yeah. Hormuz.
Yes, and Iran watakuwa zile za like sisi ndio.
Yeah.
Yes, sisi ndio tunajua. Na alafu unajua kitu funny, hii statement ya Trump ilikuwa changed. Wajua hii raia ikiandika like wame have conversations with Iran, which aliandika which, WITCH, akaandika which ile nini.
Oh.
So wase mpaka akamuuliza which, which, but walienda po wameicorrect. This is a damn a-hole.
Ni super, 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 super.
Nacheki. Unacheki yote, US has major points of agreement in talks with Iran. The agreement is simple. Like all the analysts wanasema that if US ita send ground troops to Iran, inaitwa Iraq na Afghanistan zitakaa child's play.
Cultures, yeah.
That's number one. Alafu ati apparently Iraq inakuwaga flat. Now you're dealing with mountains.
Mountains, yeah.
Alafu hizi raya zimeturn hizo mountains zao into fortresses za kurelease nini.
Yeah.
So mkikuja kaa ground troops pia mtakuwa mkijua even place mnabomiwa from.
Yeah.
Unacheki?
Yeah.
Like warfare imechange, imechange, imechange kabisa, like in the past 20 years. Alafu these dudes have been preparing for 20 years.
Yeah.
America on the other side, I remember nikibonga na like an Iko Nini fan, samtaja ni nani, but alikuwa ananiambia that America pia the fact haijakuwa active in war, kuna masoja wengi sana ati wale wako like even physically fit. Unajua hiyo 'cause hawajakuwa in active.
Yeah. Yeah.
Unaangalia time walikuwa Iraq, ilikuwa inabidi lazima kila mtu yeah, apparently mi nilikuwa nafikia tizi raya full time zinakuwaga tizi.
Yeah. Yeah.
Alikuwa ananiambia saizi kuna raya ikienda Iran.
Yeah.
Unacheki?
And there's the campaign za kunini pia zimeanza, eh? Za kurecruit. Campaign zika zimeanza.
But hii saizi jo, unless kwanza considering siku hizi haikuguarantee citizenship, unajua jo hii kifala.
Too late. I guarantee.
Hii kifala na Republicans wamefanya. So now why would I risk death and it does not come with citizenship? I think right now joining the US military ni ujinga, 'cause kitambo ilikuwa na a certain level of guarantee, si ndio? Saizi usikie ati guarantee jo.
Saizi hakuna guarantee na nini zinaanza kukua, zinazidi kuwa strict 'cause zile don't ask, don't tell don't exist anymore. Vitu ka Watu wanapata hizo ma honorable discharges for stupid shit, like kuna msee sijui alidischargiwa juu aliingia huko hivo Middle East, kama ameuliza where the hoes at,
Yes. Yeah.
akadischargiwa. I don't know how true that shit is. It was funny to me, so kasi ukweli pia me I'm laughing. Yeah, so
Yeah, but nini, tukigo back to threats za Trump, I think maybe kuna wase kadhaa understand how hii threat yake ya 48 hours, for people who worship the guy and think he's a strong leader, they didn't know it would not work, because even to, I think tumebonga juu ya the troops going kwa ground, but angebomb hizo energy infrastructure ya Iran, Iran walikuwa wamethreaten ku make the whole Middle East end up imego into darkness.
yeah. What darkness, yeah.
And what would have happened is the price of oil ingeshoot design ingine, like basically the world economy inge collapse, because now we need fuel for everything.
Yeah.
Electricity tunatumia saa hizi ni juu kuna, I think hata kwa nini yetu kuna kuwaga na hiyo fuel levy, I think, if I'm not wrong. That's how like everything in the world would have been expensive. And this is courtesy of America, like electing the dumbest dumb motherfucker ever.
Yeah.
Like hiki msee waga kijinga mpaka mtu kaga chini hivi, unaona vile ni kimtoi, we are going to bomb nini wasoko, like that's a war crime.
So
Unajua hiyo threat ilikuwa war crime.
war crime, yeah.
Yeah, huwezi ambia.
Now kuna story ingine pia imehappen. Unacheki now the way the people like retired generals have been telling the army guys not to carry out any illegal commands from, you understand?
Yes.
Apparently these guys have found a loophole kwa hiyo constitution yao, 'cause sa army wana fall under the regular nini zile zinasema don't follow illegal orders, 'cause kuna kitu inasema the president can give orders, you understand?
Yeah, okay. Oh. Eh.
So unaweza pata ama general sasa, yes, kwa hii constitution wanafuata, but saa ikitoka huku ni loophole, they have to follow.
Oh.
So wao wameenda hapo with the thought that we hope our superiors won't give us illegal orders to carry out, yeah, because now imetoka huko juu, there's nothing you can.
Damn.
So it's kind of complicated. I don't know how to explain it in those terms, but hiyo story ya state iko complicated sana juu ya our Republicans na Trump, because wanamwogopa sana. Even the people who know like what he's doing is wrong hawezi publicly kumcriticize.
Criticize.
Yeah, so
Which inakwaga messed up, because unajua now it turns America into a third world country.
yeah,
Because right now, what's the difference between Museveni na Trump?
na Trump hakuna.
Because America has always been the country where kunajua the president can be questioned. Unajua saizi imefika level ya hiki msee kilicelebrate hata death ya msee fulani, ulicheki?
Kuna msee si hata jadedi ako.
Wa Robert Mueller ajadedi or something.
Oh, kuna huyo Mueller, but there's some
Kuna death kilicelebrate majuzi, like watu wakazuliza like, is this the American president?
kuna
Like this is a child. Unacheki ile design hata during tuangalie hata Kenya and the way Mzee Raila alikuwa divisive when he died, there's no leader alicelebrate. Notice kulikuwa na that level of diplomacy and civility, unajua, like hiki msee kilisema kitu kama hiyo, huo msee haezi hurt people anymore.
Oh, okay, that's another one.
Ilikuwa some
That's a different one.
ilikuwa hivyo jo. Yes, Trump says he was glad Robert Mueller died. Yeah, unajua hivyo. So kilisema hivyo like, I'm glad umsame dedi, he cannot hurt people anymore.
Oh shit.
Shida ni ilikuwa nini? Sikuchukua, unajua kinakuwaga kimtoi mpaka inakuwaga hiyo level ya So kuna msee anaitwa Robert Mueller, yes, I think alidedi nini.
Yeah. Mueller.
So kwa ile Truth Social, that bullshit kitu fulani nilikuwa nimesema nitaiseti just to be reading that dumb motherfather's nini posts, but I don't know ile kitu ili happen.
Yeah. Yeah.
But yeah, kina celebrate huo msee. Sasa juu msee alikuwa amedoing nini, utapata tu ali criticize, na hiki falo kikicriticize kina kuwish death.
Mull.
That this is America, unajua ile like damn man, that your country jo.
Yeah.
But inakuonyesha mi hiyo nchi muisifu na kitu moja, the so called founding fathers, those dudes zilikuwa zina support slavery.
Yeah.
Hizo dudes zilifanyaga kazi poa. Hiyo country mi na wewe tunaweza kuwa president na hatujai run politics, cause mimi kileta kwa tu the constitution, okay sawa, full stop.
Like the country runs itself. Chekigi ile time ya government shutdown, inakuaga like a few essential services ina go down, but the country ina continue. Sisi unajua niko sure hata naitwa na Ruto akikaa kwa choo 5 more minutes than ana country is come to a standstill.
Anafaa kukaa.
Achiki, but wale wase wame like they've, yeah, wako na institutions.
Yeah.
So hiki msee kwa kina celebrate death ya msee mpaka unashindwa like damn.
Institutions, yeah. Damn.
Alafu unajua unapata wale wase watch highlights, hizo ndio raya zijua, hizo ndio raya zitakwambia uko na Trump derangement syndrome. Raya zina watch highlights.
Yeah.
Sisi wale ukaaga chini, like una watch vitu, una understand that this dude should not be anywhere next to the US presidency.
Near the
Like that country is too important, 'cause inaweza to plunge into a third world war.
Easily.
Yes, na kama si hivo, the global economic collapse.
Easily.
Kuna kitu moja ile nilicheki, sijui how true this is, but ulicheki ile threat ati Israel ziliwarniwa na Russia that zikitry ku nuke Iran, Russia itazinuke. Ulicheki hiyo story?
Nimekuwa nikiona vitu kaa hizo.
'Cause nikisikia hivyo nafurahi jo, 'cause inafanya at least sasa nafeel na kama hiyo mutually assured destruction itafanya kitu kama hiyo ita happen. Like we can all, 'cause we don't want to die jo.
Yeah.
Me, the last thing nataka kudedi juu yake ni juu ya Mungu wa Israeli jo. Siko ubaya lakini jo.
Yeah.
Iko Nini, najua mwaka ni mpya lakini injili ni ile ile, LemFi. So kama uko US, uko UK, uko Canada ama uko the UAE na unatry kutuma do Kenya, baki umechangamka, ingia LemFi, utabaki umepata the most competitive rates. Lakini apart from that, on your first transaction ya $100 or more utapata a $20 sign up reward. So unangoja nini? Baki umechangamka, chap chap, ingia LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.
So ulicheki kamse kalikuwa kanasema ati the Gentiles are here to fight for them, right?
Yeah.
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 Oh.
The Gentiles should be on the front line to die for them.
Oh, nilicheki kitu kama hiyo. Yes.
So these people believe we are like, we're just here to serve them. Yeah. Kuna kitu ingine.
Oh. Damn.
Yeah.
Okay. Yeah, hizo alafu unajua inakuwaga very interesting the way hizi ninja zinachukuaga. Alafu ulicheki hiyo video ilikuwa the same, ilikuwa ni the same fala ilikuwa inasema ati black people wanafaa kuwa slaves. Okay.
Yeah, same guy.
Mungu wa Israeli.
Yeah, Mungu is. And then now ulicheki ilikuwa ni jana when now Netanyahu akisema ati
Okay. Okay. Inaitisha the whole world ingie kwa huo.
'cause anasema ati imagine somebody who can bomb civilians. I'm like, the irony, who are you?
The irony, man. I don't even think it's the irony, the cojones.
The cojones.
Like hii raya zimekuwa zikifanyia Gaza vitu zingine.
Yeah, you can't say that.
Uchiki mpaka hizo hufanyaga challenges kwa TikTok za kuwa mock wakidedi. Kwa zile za alafu Western.
Yeah. There's only one country in the world allowed to do that.
Yes.
The rest of us fall in line.
Hatuko allowed kudo hivyo. Alafu kitu funny ni kuna msee alikuwa anasema ati kitambo alikuwa anafikiria that US controls Israel, then waka find out that Israel ina control US.
No. Control.
Have this is the most powerful, and that's why ukiangalia countries kama kina China, I think US haitaipita China.
Yeah.
Kuna raya mingi sana sana, China kuna places poor. Yes.
So does like for how long?
Z, but for how long?
Yeah.
For how the question is for how long? Because every time US unachekia ati saizi US waliandikia Congress, sijui kama ulichekia story, waliandikia Congress wakidai 200 billion kufacilitate hii war.
Mm-mm. Hii war, yeah.
China hiyo time wanauza weapons, so they are making money.
Uh-huh.
US inatumia doa yao ku ukiangalia hizi vitu zote uko like hii country, like hiyo ni kama nini, US yenyewe iko na deni ya China. I don't think China iko na deni ya US.
Yes, of course.
Na kama iko iki net US China ita, you can't be the country that's always spending on war, never on development and advance.
Yeah. Yeah.
Yes, a few people, the Halliburtons and the whoever the hell, they'll end up being rich, but the country as a whole will be poor.
Will be poor. Yeah.
Money you can spend on infrastructure, mko busy destroying other people's infrastructure with that. Because hizo vitu wapatiaga Israel nakoga for free, unajua hivyo?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Like Israel kujaga tu pala inachukua.
Yeah. Apparently, like that's because like half of Congress, not even half, more like more than half, both Democrats and Republicans hold they hold two passports.
Yeah. Wanna get contributions, eh? Yeah. Oh.
You understand? So they have dual citizenship. So kuna kamse fulani kalikuwa kanaingia kakiambia, "Are you America first or Israel?"
Yeah.
None of them, like none of them wanted to answer that question. Yeah.
It's interesting, man.
Because
But hopefully hakuna Mkenya atadedi kwa nini kwa hiyo war.
hopefully.
I hope hatapelekwa Iran kwa ground, cause pale watapata watajua wajui jo.
Yeah.
Cause it's just one of those things where you can be the biggest bully, but utapata raya imejificha pahali, ikishakata your ni tendons huku chini hawezi balance, haijalishi. So yes, US inaweza kuwa iko na the more advanced weapons, the more what, more what, but if hawaja come up na kitu bulletproof ile haiwezi nini, then hawezi enda kwa ground, 'cause kwa ground, literally in the meaning of kwa ground, vitu ni different.
Not what. Yeah.
Itakuwa ni shida sana.
Yeah, because they've been threatening people with that B2 bomber, but the B2 vitu zimechange siku hizi. So the only time you're going to use the B2 is if you want to nuke. And if you want to nuke, there's going to be repercussions.
Yeah. 'Cause unajua hizi raya zikiachiwa zimalize Iran, next zitaendea hizi country zingine.
Yeah, of course.
Yes, na zitajali, itakuwa 'cause hizo ndio God's chosen people, na haiwakigi hivo. Unajua at some point haiwakigi. Alafu plus sisi tunataka kuishi jo. Unajua hiyo ukianza kufikiria juu hii conflict yote juu ya nini, mi najua next week niko nafaa kwenda kwa chinku, unajua siko sure kaa naishia, 'cause hizo flight za nini zinakansoliwa. Mushindaga nikienda hiyo site ya Qatar zinakansoliwa.
Yeah.
So na hope jiki msee nini, Iran wamecall bluff yake. I hope after 5 days kinafaa tu kutokea kusema yes, walikubali kile kinataka, so war imeisha. Hopefully, I hope kitasema hivyo, 'cause hiyo threat ilikuwa so stupid.
Yeah. Waseme hivyo. Because no one wants that. No one wants it. Yeah, apart from one person.
Yes.
Niko sure hata nani mwenyewe haitaki.
None.
Trump mwenyewe.
Yeah.
Yeah.
But at the end of the day, how grow some cojones. Just say enough is enough.
Yeah, grow some. But his ego, man, his ego is just...
Mi, 'cause kama saizi it's he say she say. Na nataka kwenda kuwatch, by the time tunadu hivi sijawatch reaction yake after ambiwe Iran wamedeny. Niko sure, hopefully na hope kitasema no, they can never accept, they are ashamed, they can't accept, but they are.
Amedeny. Yeah, they shit. Yeah, they got, yeah.
Sa shida ni I hope hopefully Iran hawata bomb nini hizi countries zingine za akina Middle East.
Yeah.
So kama namalizana wamalizana ile country moja, so that life huko kwingine ianza kugo back to normal.
Yeah, and to normal, yeah.
Nacheki. Alafu I think hizo countries pia zinafaa kusema, hey, hizi bases they are not working for us.
Yeah, they're not working for us, yeah.
Ulichekila nini, I don't know ulichekio meme ati the worst bribe in history ikakuwa ni vile Qatar walipatia ile fala plane, alafu imeleta damage ingine kubwa sana kwa Qatar.
Manze, manze.
Yeah.
Wow.
Imewaletea
Yeah, walipatiana kika plane, yeah.
yes, kimse kimefanya hiyo country imekuwa so kimeonyesha GCC countries that they are not safe.
Oh shit. Imekuwa.
So now it's time for GCC countries, according to mimi, kusema, hey, these bases are not working for us.
They're not working for us.
Nyi pelekeni bases kwa ile country inapenda war, 'cause hizo countries hazipendagi war. Usha notice Uarabuni, like hizo raya zinakuwaga stuck between kuenjoy life on earth na life in heaven.
Yeah.
Usha notice?
Yeah.
Like they love luxury, so I don't think they're appreciating you every 2 minutes.
Yeah. Your minutes war.
Yeah. But nini, tukimalizia, I think one of the most interesting things nilicheki ni kumbuka hizi mafala zinafaa kupeleka freedom to Iran, eh? So ilikuwa ni Israel has tightened restrictions on how journalists can report Iranian missile strikes, limiting what can be shown from inside the country. Remember?
Yeah.
So if Iran was to come up with the same thing, waseme you are not allowed to post this, post that, itakuwa like, oh, look at them, they are not free, oh, we are the most, so nini jo.
Yeah. Yeah.
Alafu the cojones on that dude asking ati countries zingine zijoin in kwa war, mpaka inaanza kusema ati cheki vile hizi missile za Iran zinaenda, next they are going to target Berlin and London.
Yeah, no one is interested in Berlin and London.
Kuna hiyo they've refused to join the war. Why would nini, why would inaitwa nini, Iran bomb them?
Yeah.
Yeah.
But I think now this is where we are heading to a slippery slope, because they might do now the quote unquote 9/11, eh? Where like they themselves might send somebody to Europe, bomb something, and then say, oh, it was these guys.
Yes. Juu kama hiyo ulisikia hiyo story za Al Aqsa, eh? That's the plan.
Yeah.
Kuna haka buda witwa sijui Professor Jiang kakuwa nasema hizi raya zinataka zinini Al Aqsa, so zikibom Al Aqsa, I think it's the most holiest of holiest, yes? So other Muslim countries zitaichukua kama offense, so zinaweza taka kuattack Iran.
Nacheki.
Oh.
So Iran wenyewe of course wanajitanga Islamic Republic of, so they did not try to do that. You understand?
Yeah.
Out of the, but we are living in very interesting times.
Yeah.
So, hey, kawe ni msee hauna Trump derangement syndrome, jiachilia hapo kwa comments tuambie vile hatujui chochote.
Got to do,
Alafu yeah, me as long as nini life goes back to normal, sijali ka raya fulani ajui. Yeah, but one thing ilikuwa 100% sure, 48 hours nothing was going to happen.
yeah.
Because sasa ilikuwa either world collapse, 'cause pia Israel zina target data center zote za nini, yeah?
Nothing. Yeah, kulikuwa kuna mpaka fiber optic cuts.
Yes, like it's going to plunge the world into darkness.
Yeah, just planning to put into darkness. Yeah.
So hopefully this man child itabaki imegrow up.
Mm.
Mi saizi ningekuwa naifungia tu kwa room fulani, ambia, "You've won, you're the best president, oh, come here, Mr. Trump." Like just kisifu. I think if there's a way US psychologist wanaweza kaa chini wafikirie vile kusifu hii raya ikiamka asubuhi naambia hata unajua saizi ukistop hiyo war, wewe ndio utajulikana as the best president ever.
Mm. Mm.
Hey, watu watachukua za nini of strength, they expect you, like, let's try everything just to make the man child he go back to sleep, unajua.
Happy. Yeah. Yeah.
Yeah. So yeah, imekuwa ni like an update on Iran. Kama umejam na sisi jo, ingia hapo kwa comments.
Endelea.
Mufurahiaga sana sana hizo raya ujam kwa hizo uongea wasa ubambika ongeagi jo.
Aongeange.
Yeah, at least hizo raya ujam tuambiaga jo Trump derangement syndrome jo, TDS, si ndio?
Yeah.
AKA titties.
Titties.
Iko nini.
Yeah, got it.